Isaya sura ya 9 mstari wa 4. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega yake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama siku ya Midiani. Sema kama katika siku. Sema kama katika siku ya Midiani. Kichwa chetu cha somo cha leo kinasema kama katika siku, kama katika siku ya Midiani. Kama katika siku ya Midiani. Katika siku za Midiani, Midiani miaka hiyo ilikuwa inatawala Israeli au ilifanya Israeli kuwa utumwani au mateka kwa muda mrefu sana. Kama moja la koloni lake, na Israeli walitakiwa walipe kodi katika Midiani. Kwa hiyo Midiani walikuwa na nila. Nila moja wapo ni nila ya kisiasa, kwa sababu wao ndio walikuwa wamesimamisha bendera yao katika nchi ya Israeli. Nila ya pili ni nila ya kacho au nila ya kitamaduni. Walibadilisha tamaduni za Wanaisraeli na kuweka tamaduni zao za kuabudu miungu migeni. Lakini nila ya tatu ni nila ya kidini, walikuwa na miungu yao. Kuna mwanaume mmoja alitokea kuja kuwaokoa Wanaisraeli katika mikono ya Midiani, na huyo mwanaume anaitwa Gideon. Gideon alitokea familia kama familia ambazo wanachuo hapa vijana wangu umetokea, ambayo hata mimi nimetokea. Ni familia za kawaida kabisa zisizokuwa na majina kwenye taifa, ni ukoo mdogo sana. Na Bwana akamtokea kupitia malaika wa Bwana akiwa yuko amejificha katika shinikizo, akamwambia Gideoni, Gideoni yeye shujaa. Gideoni akasema, mimi niwezaje kuwa shujaa? Kwanza ukoo wetu ni mdogo, hali ya familia yetu ni ya kimaskini. How can we become the mighty man of valor? How can I become that? Lakini malaika akaendelea kumwambia wewe ni shujaa. Because of time, najua unajua hiyo story ilivyoendelea. Gideoni baadaye akamwambia kama mimi ni shujaa ninataka ishara. Akaweka ishara mbili na zote Mungu akazithibitisha hizo ishara. Na Mungu akamwambia inuka kwa uwezo wako huo huo mdogo, maana ni wewe. Mwambie jirani yako ni wewe. Mwambie kama katika siku za Midiani ndivyo itakavyokuwa katika siku zetu. Am I coming to the subject now? Kama ilivyokuwa katika siku za Midiani. Katika siku za Midiani Mungu hakwenda kumtafuta giant mmoja. Katika siku za Midiani Mungu alienda kumtafuta mtu mmoja aliyejificha kwenye mapango, mtu mmoja aliyejificha kwenye mashimo, mtu mmoja aliyejifungia asiyotaka kuonekana. Ninaongea na watu fulani ambao wanajihisi wao ni inferior, hawawezi kuonekana, they can make nothing in this world, but I'm here to prophesy over your life. You are the one God targeting to appoint you for such a time like this. Kama ilivyokuwa katika siku za Midiani. Wakati Israeli wako na gongo la utumwa wa Midiani, Israeli wana nila ya kitamaduni, wana nila ya kidini, utukufu wao umeondoka, wamekuwa mateka, wamekuwa watumwa katika nchi yao, wanalipa kodi, wanalima, wenzao wanakuja kuvuna. Mungu alienda kutafuta a single person, mtu mdogo sana katika kabila dogo sana, akaenda kumtafuta, akamwambia ni wewe hapo utakaowaokoa wana wa Israeli na mikono ya Midiani. Hata alivyojitetea sina nguvu, kwa uwezo wako huo huo mdogo. Mwambie jirani yako ni kwa uwezo wako huo mdogo. Wanachuo mnaomaliza leo, usiseme narudi mtaani itakuwaje. Nataka kuambia kuna uwezo uko ndani yako na sio mdogo. Kwa sababu Mungu atatenda kazi kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yako. Hiyo nguvu ni kubwa sana kuliko uwezo wa elimu, kuliko uwezo wa pesa, kuliko connection. Kwa uwezo wako huo huo mdogo, huo huo mdogo, utawaokoa familia yako, utaliokoa taifa la Tanzania. Tanzania inahitaji speech kama ya kwako. Oh, I don't know if I'm talking to somebody here. Kuna siasa inamhitaji mtu wa design yako atakwenda kubadilisha mfumo wa kisiasa wa nchi na ikanyoka. Is a person like you. Is a person like you. Hata kama kwenu hakuna mtumishi aliyewahi kuwa mtumishi, nobody has name. Ngoja nikwambie, Sauli alitokea katika kabila la Benjamin, na Benjamin ilikuwa sio kabila la kifalme. Kabila la kifalme lilikuwa ni Yuda. Lakini Mungu alijichagulia Sauli kwa mfalme wa kwanza wa Israeli. It doesn't matter umetokea wapi, historia yako ni ipi.
What is your origin? As long as you in touch with that light, ukiambatana na hii nuru halisi ambayo ni Kristo Yesu, nataka kuambia utatoka kwenye hiyo closet place, hilo eneo uliojificha huko, na utatokeza na mataifa wataiona nuru ya kuzuka kwako. Na mimi I'm here to prophesy over your life. Inuka na uangaze, maana nuru ya Mungu imekuzukia na utukufu wa Bwana umekujilia. Kama ilivyokuwa katika siku za Midiani, kama ilivyokuwa katika siku za Midiani, ndivyo itakavyokuwa sasa hivi. Tunasomaga kuwa kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama siku za Sodoma na Gomora, lakini pia kama ilivyokuwa katika siku za Midiani. Mungu bado anatafutaga watu wadogo wasiokuwa na majina, wanaosema hatuwezi. Mungu anawakataa wenye hekima na kuwapa neema watu wapumbavu. Mungu amewaacha wenye nguvu na kuwapa neema watu dhaifu. Mungu amekukusudia wewe katika kizazi hiki kama siku za Midiani. Am I talking to somebody? Mungu akamwambia Gideoni, ni wewe utakaookoa wana wa Israeli na mikono ya Midiani. Sasa Gideoni akawa na maswali, how will this happen? Mungu cha kwanza alichomwambia, kwanza nenda kabomoe madhabahu katika nyumba ya nani? Ya baba yake. Kwa sababu baba yake ndo alikuwa kuhani wa ile madhabahu. Lakini madhabahu ikibomolewa, roho ya uoga kwenye familia huwa inaondokaga. Roho ya kuhisi sisi ni maskini tukogi hivi, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu huwa inaondoka. Ninasema kila madhabahu ya giza kwenye ukoo wako imebomoka katika jina la Yesu. Nasema kila madhabahu inayochochea umaskini imebomoka katika jina la Yesu. Kila madhabahu inayosema hutakuwa kiongozi imebomoka katika jina la Yesu. Kila madhabahu inayosema hakuna watumishi wa Bwana kwenye ukoo wako imebomoka katika jina la Yesu. Sema mara tano, imebomoka. Shout to God, hallelujah. So kunaweza kukuwa na kasanamu fulani hivi na kamadhabahu katika familia ambapo kanazuia watu ukuu. Mtu una ukuu ndani yako, kuna utumishi kabisa ndani yako, unasikia moto lakini unaogopa kutoka. Unasikia nina neno la unabii lakini unaogopa kusema. Kuna kamadhabahu kamekushikilia somewhere. Lakini in the name of Jesus, I decree and declare every demonic altar in your life that cause you to be stagnant, I break it in the name of Jesus. I say I break it in the name of Jesus. I say I break it in the name of Jesus. Madhabahu inaweza kumshikilia mtu, ana huduma, mtumishi wa Bwana amepakwa mafuta kabisa, lakini kuna tu vitu tunamshika mguu kinamrudisha nyuma, kinamrudisha nyuma. So kitu cha kwanza Mungu anasema no, no, no. Ninajua nimekuita lakini hauwezi kwenda katika full ministration niliyokuitia. Kwanza kwanza deal na kitu cha nyumbani kwenu. Kuna madhabahu in your home place. Akabomoa madhabahu. Asubuhi Gideoni aliyekuwa anajiona sio shujaa, alivyobomoa madhabahu, yeye mwenyewe kwanza akajiona bonge la jitu. Unajua kuna siku unadili na kitu fulani katika ulimwengu wa roho, Mungu anakuonyesha dili nacho. Ukikibomoa hicho hapo unatoka kesho unajiona bonge la giant. I tell you, mimi nakwambia kitu experience ya maisha yangu. One day Mungu akaniambia, what cost you? Na nikumbuka nilikuwa hapa, niko mchungaji, lakini Mungu akasema kinachozuia usiende mbali zaidi ni jina la familia yenu. Nikashangaa, jina? Mbona Mungu umenipa jina jipya? Wewe umenipa jina, mimi naitwa Epafra, nilikuwa city hivi. Akaambia jina la ukoo. Nikaambia kwa nini? Nikabidi niulize. Mimi ni Mbena lakini sijua Kibena. Kwa hiyo nimuulize baba yangu, hivi Kabelege maana yake nini? Baba yangu akaambia Kabelege maana yake kabua kadogodogo. Sasa bua likiwa dogodogo nategemea muhindi utakuwa mkubwa. Na Mungu katika ndoto, katika maono Mungu alimtumia mtumishi mmoja kutoka Kenya. Ninamwonaga tu kwenye mtandao anaitwa Apostle Subi. Apostle Subi akanitokea kwenye ndoto. Akaniambia kinacho cost ili usiende mbele katika huduma, kinachokuzuia ni jina la ukoo wako. Kwa hiyo make sure that you pray against that name, na hakikisha kama unataka kuokoka mwenyewe, dili mwenyewe. Lakini kama unataka kusaidia familia yako yote, waambiwa familia mfunge, muombe, na siku ya kumaliza maombi mtoe sadaka, mpatieni mtumishi mmoja mwenye neema hizo. Nikaiambia familia tunafunga na tunaomba, na tarehe fulani mnaleta sadaka. Mimi ndo kijumbe na kusanya sadaka. I tell you that things turn around, vitu vikabadilika.
Ngoja nikwambie, kuna aina tatu za maombi. Kuna kuomba, kuna kutafuta na kubisha. Kuna kipindi unatakiwa utafute ujue nini the cause of this problem. Why I'm not breakthrough. Kuomba tu ni vizuri. Kubisha, ninavisha, ninaharibu, milango funguka ni vizuri. Lakini unaweza ukabisha usijue huo mlango unaobisha sio wa kwako. Nataka nikwambie, baada ya pale mambo mengi yamebadilika. Ndoa zimefungwa kwenye familia yetu za kanisani. Kaka yangu ambaye alikuwa na miaka mingi, ndio kaka yetu wa kwanza, amekaa kwenye ndoa uchumba sugu tu, anazaa. Baada ile sadaka akatangaza kufunga ndoa, akasema haiwezekani hadi mdogo wangu ananifuata mbali, mdogo wangu mimi wa mwisho. Akasema haiwezekani hadi mdogo wangu wa mwisho aolewe ndoa ya kanisani afu mimi sijabariki ndoa. Akabariki ndoa hata kama haraka haraka tu kanisani, kaenda akamwambia mchungaji, nataka baada ya mwezi ujao nibariki ndoa. Kwa nini? Kuna madhabahu imebomolewa, ambayo hiyo madhabahu ikishabomolewa kuna neema inasema ya kwamba unatakiwa kubariki ndoa, unatakiwa kufunga ndoa. Nyie sio watu wa kawaida. Anti yangu mimi ana miaka 39 anaelekea 40. Mdogo wake na baba yangu alikuwa hajaolewa. Yaani yeye alishakata tamaa na kuolewa kabisa. Alikuwa hajaolewa wala hajawahi kupata mchumba, anapata waume za watu. Yaani waume za watu ndio wanakuja kumapproach. Siku moja akasema sitaki kusikia habari za ndoa tena. Akamwambia dada yake. Mimi nikasikia, nikamwambia auntie, naomba usijilaani mwenyewe, utaenda kuolewa. As long as tumetoa ile sadaka bado inanena. Unajua alikuja kijana wa miaka 27. Sasa usiseme kwamba kijana mdogo. Yaani kijana katika ulimwengu wa roho akimuona anti yangu, na anti yangu ana kaumbo kadogo, anaona kama vile slay queen. Kwa sababu ukibomoa madhabahu, nataka nikwambie hata Sara anaonekana kabinti mbele za wafalme. There's something will shift. Anti yangu anataka nikutaarifu mwezi wa 8 ndoa yake iko Mafinga hapo, tunaenda kusherehekea. Anafunga ndoa. Kijana aambiliki, kijana akasema kama wamekutapeli wengine, mimi sio tapeli. Nataka nikupe ishara. Akamwambia ishara gani? Kasema hela yote ya mahali na posa ya kujiandaa nitakuwa naingiza kwenye akaunti yako. Kwa hiyo nitajia akaunti. Kijana akipata 200,000 anaweka. Akipata 500,000 anaweka. Akamwambia imeshafika ya mahali. Ayataja tarehe ya kuja kutoa mahali na kuja kutoa uchumba. Hivi unadhani hiyo ni kawaida? Vijana tunaopambana kutafuta hela afu uweke hela yako kwa binti. Mwambie jirani yako kuna madhabahu ilibomoka. Oh my God, my God, my God. Ninasikia ndani ya roho yangu ya kuwa hizi ni siku kama siku za Midiani. Kuna mtu mmoja anatoka kwenye mashinikizo, kwenye mapango, na anasema ni mimi niliyojia ufalme kwa majira kama haya. I'm the one. I'm the one. Ya kuwa lazima Dodoma ijue kuna mtu mmoja. Lazima Dar es Salaam ijue kuna Prophet Shedrack Pascal. Lazima sitaishia kule Malamba Mawili kule Mlongoni B kule. No, I should go far. Vitu vingine tuna take by force. Oh, kama katika siku za Midiani ndivyo itakavyokuwa katika siku za Pastor Kabelege. Sasa Gideoni akapewa tenda, akamwambia sasa nimeshakupa furu ama nimeshakupa silaha zote, kafanye kazi. Asubuhi Gideoni anaamka anashangaa tu wanaume 32,000 wamemzunguka. Ngoja nikuulize swali. Who told them ya kwamba Gideoni anafaa kuwa mwamuzi? Gideoni anafaa kuwa komanda wa jeshi. Who told them? Mtu aliyekuwa anasaga unga misi hana historia ya jeshi, hajui kushika silaha. Ni kijana wa kawaida. Who told them asubuhi kufumba na kufumbua baada ya kubomoa madhabahu watu 32,000 vijana wanaume mashababi wanaambia kwamba hebu tuambie kwa neno lako tutatii, tupeleke unakotaka. 32,000. Hivi unadhani rahisi kushawishi watu hivi tu hapa tu kushawishi watu tu 10 wakufuate? Ni kazi ngumu. Kuna wachungaji wako kwenye huduma miaka 8, ana washirika 4, yeye, mke wake na watoto wake wawili. Jirani siku akimwonea huruma siku ya sikukuu kama kanisa liko mbali. Sio rahisi. Sasa huyu mwanaume hajachukua kipaza sauti akasema ni mimi Bwana amenitia mafuta. Hata yani ghafla tu watu sasa tunajisikia sikia uwe muamuzi wetu wa kwanza, wa kumi.
Wa 200, wa 1000, wa 20,000, wa 32,000. How come? Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote aliyeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao. Wakabaki watu wangapi? 10,000. Sasa 22,000 jumlisha 10,000 ni watu wangapi? 32,000. Ndio nimekuuliza swali. How come watu 32,000 akaweza kuwashawishi? Nini kimetokea? Ngoja nikwambie, kuna neema ya Mungu. Mungu anaweza akakupa jina katika ulimwengu wa roho, akaisikilizisha watu sauti ya jina lako, na watu wakatoka mahali pahali wakasema tumesikia habari. Kwani majusi wa mashariki si walitoka mbali, lakini waliiona nyota. Kuna watu wataona nyota yako watasema twende, twende, twende. Wengine watakuota kwenye ndoto, watasema tumeota kwenye ndoto, wewe unatakiwa uwe babangu wa kiroho. Leo hapa nisingekuwepo na timu hapa, lakini timu yule leo anamaliza hapa, aliniota ndotoni kabla ya kuanza kuja hapa, aliniota kwenye ndoto, nampa ufunguo. Sasa mimi timu sijawahi kupiga naye story wala nini, lakini kaniota. Alikuwa anaambiwa kila siku na rafiki yake Tumaini, twende kwa Pastor Kabelege, sijisikii, twende sijisikii. Alivyoona siku ameniota kwenye ndoto na ninampa funguo, tangu hiyo siku amekuwa mwanangu hapa kanisani. Ninatangaza neema ya influence iwe juu yako katika jina la Yesu. Natangaza ushawishi wa kiungu kukalie katika jina la Yesu. Sema napokea. Glory be to God. Kuna watu wengine hatuhitaji kuwahubiria injili, watahubiriwa na malaika zetu. So the Bible says watu 22,000 wakaondoka. Katika maisha yako uhitaji kundi la watu waoga. Watu waoga na wanaotetemeka waambie kaa mbali, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Ninayo business na Mungu wangu. Baadaye Mungu akamwambia hata wa 10,000 ni wengi. Akasema ha, Mungu wengi. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa najiona muoga. Unanipunguzia kiasi cha jeshi na sio mtu wa vita. Mungu akamwambia punguza. Na punguzaje? Akasema punguza wabaki watu 300. Lakini utapunguzaje? Waambie waende kunywa maji kwa kulea lamba na kupiga magoti. Asiyefanya hivyo akishindwa wapungue. Watu wakapungua wakabaki watu 300. Na katika safari ya kuelekea kuleta ukombozi, si watu 300 tena, watu 100 tu ndio waliohusika kuleta ukombozi. Watu 100 peke yao. Mstari wa 19. Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye. Watu wangapi wameshapungua hapo? 200. Usijali watu wanavyopungua katika maisha yako. Kutoka na watu mbali sio kufika nao mbali. There are some people should edit in your journey to destination, to your journey ya hatima. Lazima kuna watu wapungue. Kuna turafiki twako twa darasa la 7 umevishikilia. Naona vya kukuambia. Kila siku story wanakumbushia mwalimu wa darasa la 7 yule wa hesabu. Unakumbukaga ile siku ya graduation? Wewe ulishatoka hizo level za kufikia mambo ya graduation. Hey, hizo story za kitoto. Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta. Sema wakazipiga hizo tarumbeta. Wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. 20. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakashika mienge na mikono yao kushoto, na mikono yao ya kushoto, na zile tarumbeta katika mkono wao kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wanani. Okay, ngoja nikuache hapa kwanza. Kabla ya hili tukio, Wamidiani waliota ndoto. Alafu Bwana akamwambia nenda katika kambi ya Gideon, ya Wamidiani. Alipoenda akawakuta wanasikilizishana ndoto. Kwa tumeota mkate wa shairi umeanguka kwenye kambi yetu. Gideoni amekaa na asikiliza wanachosimulia. Wenyewe wakatafsiri, wakasema bila shaka upanga wa Gideoni umetuangukia. Gideoni akasema, kumbe sikumuelewa malaika, Kumbe hadi adui zangu wanasema ni upanga wangu umewaangukia. Akatoka akaambia vikosi vangu, hebu twendeni. Alipoenda akasimulia hiyo ndoto kikosi chake. Kikosi hapo sasa ndo kinatoka. Kikosi kilitoka hakina upanga, kilitoka na gudulia la maji pamoja na tarumbeta. Okay. Unakumbuka Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni Yerusalemu mtamkuta mwanaume mmoja. Huyo mwanaume amebeba nini? Mtungi wa maji. Huyo mwanaume anatakiwa niandalie mahali pangu pa kuila Pasaka. Sasa niwaache hapo, niwaache mkae hapo hapo, sitaki kuwavuruga sana. Kwa hiyo hivyo vikosi vitatu, Biblia inasema vile vikosi vitatu wakapiga kambi, wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika ile mienge yao ya kushoto na zile nini tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Mwambie jirani yako huna haja ya kushika silaha. Mwambie kuna silaha inaitwa tarumbeta. Wakapiga nini? Kelele. Kelele walizozipiga jeshi la Gideoni, hawakutumia silaha, walipiga kelele. Mwambie jirani yako kelele ni silaha katika ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako kama katika siku za Gideoni ndivyo itakavyokuwa katika siku zangu. So the Bible said, katika mikono yao kiume walizipiga, wakapiga kelele, upanga wa Bwana na upanga wa Kabelege. You can put your name. Upanga wa Bwana. Oh, bado hamjaelewa somo. Upanga wa Bwana na upanga wa Bwana. Hawakushika upanga, lakini walizungumza. Kwa sababu gani? Katika kinywa chako kuna upanga. Maneno ya kinywa chako ndio upanga wenyewe. Sisi leo hii hatuwezi kushika panga tuende kukata watu. Tunao upanga katika ndimi zetu. Upanga wa Bwana na upanga wa Kabelege. Wakapiga kelele. Shangilia, piga kelele, shangilia, msifu Bwana wa mabwana, shangilia. Hizo kelele hazitoshi, piga kelele, shangilia, msifu Bwana. Ametukuka, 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 ametukuka. Imba, shangilia, rabababa yadia, piga kelele, puliza tarumbeta. Kuna mtu mmoja unapona right now, shangilia, msifu Bwana. Gana, shangilia. Piga kelele, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana. Kwa kinanda, Kusanya watu wake wakamwambia, pigeni tarumbeta na pigeni kelele, upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni, upanga wa Bwana na upanga wa Kabelege, upanga wa Bwana na upanga wako. Nataka utangaze katika ulimwengu wa roho, upanga wa Bwana na upanga wangu. Tangaza, open up your mouth. Open up your mouth. Open up your mouth. Wewe unao upanga, tangaza upanga wa Bwana na upanga wangu. Midiani sitamsaza. Yule kuhani wa madhabahu za ukoo wangu anayezuiaga watu kwenye familia sitamsaza. Kwa upanga wa Bwana. Kera baba yada. Seta kapalia maya. Rekata kapelia kataya. Seta kapalia. Kuna wengine hawana upanga. Bwana anakupa upanga kwenye kinywa pepe. Upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni.
Paita radabaina makuya riska payanta rida bayanda marima rakapayanta reshenenaya risko paira radabayante shene riska palia.
Shatakapa rekatakapelia kata azelebebebedi rekatakapelia.
Huo upanga unakata, huo upanga unakata, huo upanga unakata, huo upanga unakata kila magonjwa, kila tabia za asili, kila chochote kinachoondoa utukufu kwangu, upanga unakata, upanga unakata.
Unavyoomba unachochea upanga wako kuwa na makali. Keria masatakapali sharabababayadia sheketekepelia
Radabayanta maina rima katamakuya reshenenaya rasiko radabayanta shenena rakapatia mayanta rida bayanta resikota resikota rada baina.
sena mama mama rekatakape shatakapalia. Wale watu 100 wa Gideoni, watu 100 omba omba ni katika zama za Midiani.
Huo upanga unakata, upanga unakata kila magonjwa unakata.
I command it right now. Right now, come forth, come forth. Toka kwenye hayo mashimo, toka kwenye hayo mapango, toka kwenye kujionea huruma. Kwa jina la Yesu, nyanyua mikono yako juu. Sharababa. Kiria mama mama de. Shetakapari made. In the mighty name of Jesus. Kila kinachomzuia Gideoni yoyote humu ndani na Mungu kiachie. Hawa wachawi wa familia, hayo mashetani, hayo majini maaba yaliyoshikilia maisha yako. Now in the name of Jesus. Now in the name of Jesus. Hayo magonjwa yasiyokoma katika maisha yako. Umekuwa ni mtu wa dawa kwa sababu ya ugideoni ulioubeba. Right now in the name of Jesus. Mnamwachia huyo Gideoni. Mnaachia hayo maisha yake, mnaachia afya yake, mnaachia uchumi wake, mnaachia ndoa yake. Wakina Gideoni waliopigwa kwenye ndoa, right now I command deliverance. Huo huo mdogo utaiokoa hiyo familia. Kwa uwezo wako huo huo mdogo utaleta mabadiliko kwenye hilo kanisa. Kwa uwezo wako huo huo mdogo, there is something is about to shift in your home place. In the name of Jesus. Angel of God, malaika wa Bwana, gusa hao wakina Gideoni, hata kama wako nyuma. Kama mtu yuko huko nyuma amezidiwa na nguvu ya Mungu, mlete hapa. Right now, nyanyua mikono yako juu. Alafu achana na watu, dili na maisha yako. Achia watenda kazi kazi nyingine. In the name of Jesus. Ewe Gideoni, ninakuita, njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Wewe Gideoni wa hiyo familia, you are coming back. Unatoka. Unatoka kwenye hilo shimo, unatoka kwenye hilo pango, unatoka, unatoka, unatoka. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako. Malaika wa Bwana, nipikie wakina Gideoni. Kuna watu wakina Gideoni. Malaika wa Bwana, nipikie hao watu. Nigusie hao watu, gusa hao watu, gusa hao watu. Leo wanatoka kwenye mashimo, leo wanatoka kwenye mapango. Na kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Unatoka kwenye hayo mapango. Wewe ndio umeujia ufalme kwa wakati kama huu. Ni kweli umezaliwa kwenye familia maskini ili ulete utajiri. Umezaliwa kwenye familia yenye mizimu na inayoabudu mashetani ili ulete wokovu. Ninawaita hawa kina Gideoni wanaozuiliwa na tabia za asili. Kwa jina Yesu, nyanyua mikono yako juu kabisa, tii maelekezo ninayokupa. In the name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Hallelujah. Kuna mtu unasikia wito, ni mimi. Hii familia itabadilishwa na mimi. Unasikia ndani yako. Sogea hapa mbele. I wanna usher you. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Mwambie Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa. Mimi ndio Gideoni wa familia yangu. Niko hapa. Bwana, niko hapa. Sarabababaya Iriamasatakapalia. Bwana, niko hapa. Sema kwa imani, naimba kwa imani. Haya ni maombi yako kwa Bwana kumweleza Bwana, niko hapa leo. Mimi ndio Gideoni wa familia yangu. Niko hapa. Bwana, niko hapa Bwana. Kirabahaya daba. Sitajitetea. Mimi am available before you. Niko hapa. Bwana awekeze kwenye mikono yako, awekeze kwenye maarifa yako, awekeze kwenye nguvu zako. Niko kutoka moyoni, mwambie Bwana, niko hapa leo Bwana, niko. Nimekubali uwito, nitasimama kwa uwezo wangu huu huu mdogo. Niko hapa kwa uwezo wangu huu huu, hii familia inaenda kugeuzwa na mimi. Niko hapa Bwana, hata kama mimi ni binti wa mwisho, hata kama mimi ni last born, lakini ninajua nina kitu cha tofauti. Niko hapa Bwana. Sema kwa imani, naimba kwa imani. You are the one. You are the one. Napokea neema. Pokea neema ya kuleta mabadiliko kwenye hiyo familia. Nyanyua mikono yako juu. Kuna neema inakuja kwenye mikono ya mtu right now. Take it in the name of Jesus. Right now, receive the ability and the capability. Nyanyua, take it. Setakapa, take it. Keria masatakapalia. Take it. Naona nguvu ya Mungu inashuka kwenye mikono ya mwanamke mmoja. Take it. Take it. Ni wewe utashika pesa na utaisaidia hiyo familia. Take it. Take it in the name of Jesus. Take it. Pokea ability. Pokea capability. Pokea uwezo. Right now. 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 Now in the name of Jesus. Ewe Gideoni, pokea nguvu tena. Right now in the name of Jesus. Receive it. Receive it in the name of Jesus. Receive it. Receive the ability.